Ndugu mtazamaji, ambapo leo ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2021. Leo hii tumemtembelea kiongozi mkuu wa kanisa la CAG Tanzania, Mheshimiwa Bishop Dunstan Maboya kwake Njiro, ili tuweze kujua kinagaubaga. Je, msiba uliokumba taifa, namaanisha kwamba baada ya kupotelewa na kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli hapo jana tarehe 17. Sasa je, kiongozi wa dini anaongeleaje swala hili la kupotelewa na rais wa nchi yetu? Sasa leo tumejikita kabisa na tumemfuata nyumbani kwake ili aweze kutueleza hasa ni nini anachokizungumza kuhusu swala hili zima la msiba wa taifa.
Ya, kwa majina yangu ni Apostle Dunstan Maboya, mwangalizi mkuu wa makanisa Colors of God Tanzania.
Bishop Dunstan Maboya, jana tumetangaziwa na serikali kuwa rais wetu ametotoka. Kama kiongozi wa dini, msiba huu umeupokeaje kama kiongozi wa dini?
Ya, nimepokea kwa mshtuko na vile vile kwa huzuni. Nimeondoka kwa mshtuko, alafu vile vile ni kwa huzuni. Msiba unahuzunisha hasa kwa mtu ambaye ukiweza kujua kusema kwamba mmekaa naye na mmeona uzuri wake, inasumbua ya.
Na hebu tuambie, rais tunajua kwamba alikuwa ni kipenzi wa wengi, lakini vile vile unaweza kumpenda rais lakini kuna wengine wanamchukia. Hasa wewe ni kitu gani ambacho umempendea rais?
Ya, kwa unafahamu, kwanza lazima ule uwezo ukazuia hulka ya mtu. Kila mtu ana hulka yake, na kwa sababu kila mtu ana hulka yake, huwezi ukazuia hulka ya nani? Hulka ya mtu. Mtu atazungumza anachokitaka, lakini kwangu mimi nimempenda kwa sababu alikuja na unique dream, unique vision ambayo hiyo ilinigusa.
Ndiyo, Bishop Dunstan Maboya ni maarufu sana Tanzania. Umewahi kukutana naye hata siku moja Rais Magufuli?
Kiongozi wa nchi, kama kukutana, tumekutana mikutano, unakutana, unapomkuta anahutubia sehemu ile, mmekutana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna wakati Mungu amenipa neema, nimeweza kufika hata Ikulu pamoja na watumishi wengine, tumekutana.
Nchi yetu ya Tanzania ni nchi yenye siasa ya vyama vingi. Na leo hii tumetangaziwa jana kwamba rais wetu Magufuli ameondoka. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana katika uongozi wake wa miaka 6 ambaye ametawala katika upande wa siasa?
Katika upande wa siasa, kwanza lazima tuelewe siasa ni sawasawa kama Simba, Yanga, Azam na kadhalika. Umesikia bwana, kuna washabiki wa Azam, kuna washabiki wa Simba, kuna washabiki wa Yanga. Hivyo ni vitu pamoja. Siasa ndivyo inavyokwenda. Lakini ninachojua zaidi, mimi nimempenda zaidi kwa ajili ya ule msimamo aliokuwa nao wa kushikilia ile ndoto aliyokuwa nao au matakwa ya mtu, kwa sababu Mungu siku zote huwa anakupa haja ya moyo, na moyo wake ulikuwa ni kuweza kujenga nchi na kuweza kuweka miundombinu na vile vile kuweza kuwasaidia wanyonge.
Mpendwa mtazamaji, huyu ni Bishop Dunstan Maboya. Sasa leo hii rais wetu ametotoka, lakini alikuwa bado ana vision kubwa. Kuna miradi mingi ambayo bado haijakamilika na mingine bado haijamalizika. Una matumaini gani kwamba hii miradi huko mbeleni kutakuwa na nini kama kiongozi wa dini?
Miradi itakamilika tu, miradi itakamilika kwa sababu sisi hapa tulivyo ni kwamba hii ni serikali, ni taasisi, ni kitu ambacho kipo, kina wataalamu waliobaki ni wale wale, viongozi alikuwa anafanya nao kazi ni wale wale, na chama kinachoongoza ni kile kile, na chama kina sera zake. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kila kitu kitakamilika sawa sawa na sera ya chama ambacho nilikuwa nakiongoza.
Lakini nikumbushe kwamba miaka ya nyuma tumepata marais wengi, lakini hakuweza kufanya kile ambacho Magufuli amekifanya.
Kila mmoja anafanya kwa sehemu, kila mmoja anafanya kwa sehemu.
Ndo
Mtu mmoja akitoka haina maana vitu vingine vyote vitakwama. Ndio maana unaweza kukuta kwamba kuna rais, kuna makamu, kuna makatibu mkuu, kuna wakuu wa mikoa na kadhalika. Ninao uhakika kwamba kila ambacho alichokiacha kitatimika. Ni mfano ukiangalia kwenye kipindi ambacho Mwalimu Nyerere anaongoza nchi hii, wasomi walikuwa wachache sana. Wasomi walikuwa wachache, lakini alifanya kazi kwa sehemu na akaweza kutoa elimu bure Na mambo mengi tu, yani kila mmoja kuna sehemu ambayo anaifanya. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alifanya jambo kubwa sana katika nchi hii, akatuwekea msingi fulani. Amekuja, ametoka Mwalimu Nyerere, amekuja Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi amefanya mambo makubwa kwa sehemu yake, yani kila mmoja anafanya kwa zamu yake. Ametoka Mzee Mwinyi, amekuja Mzee Mkapa, amefanya kwa sehemu yake. Ametoka Mzee Mkapa, amekuja Mzee Jakaya Kikwete, amefanya kwa sehemu nini yake, na ndiyo Mungu akamleta Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amefanya kwa sehemu yake. Hii ni sawa sana mbio za relay. Huyu anachukua kijiti anampa huyu, huyu anampa huyu, huyu anampa huyu, inakwenda. Sasa uwezo ukajaribu kupangua mahala pale, kwani kwa sehemu yake amefanya.
Ndio, Bishop, wewe ni mtu ambaye ni maarufu sana nchini, unapendwa na watu wengi sana. Sasa huyu kiongozi wetu vile vile rais alikuwa ni kipenzi cha wengi. Watu wengi hupita mitaani wanasema amebaki mwanamke, mwanamke ataweza kweli? Ataweza, ataweza. Wengine wanasema ataweza, wengine wanasema hataweza. Sasa wewe kama kiongozi unasemaje hili swala?
Mimi niseme kitu kimoja, ni kwamba uwezo ukazuia mawazo ya mtu jinsi anavyowaza. Alafu vile vile sio vizuri kutumia neno mwanamke. No, tunataja title ya mtu jinsi ilivyo. Title huyo ni vice president, and soon according to the constitution, Mungu akipenda atakuwa president of the country. Sasa ile tusijaribu kuzungumza masuala nini ya jinsia, kwa sababu mahala popote pale, hata ukiwachukua vifaranga vya kuku ukaviweka pamoja, vimezaliwa leo, ukiviacha baada ya wiki utakuta kuna mmoja ni mkubwa kuliko wote, mnyapara anaongoza. That is nature. Na kiongozi sio kubeba zege, kubeba cement na nini, ni ile akili na uwezo alikuwa nao Mungu aliyemleta mpaka kufika nafasi hiyo ya kuwa makamu wa nini wa rais, na kutembea sasa na kiongozi wake John Pombe Magufuli for this almost 6 years. Ninaamini ya kwamba ataweza.
Nchi yetu, nikimaanisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na visiwani, tumepoteza marais watatu ndani ya miezi kadhaa, mwaka jana na mwaka huu. Ameanza kufariki rais wa awamu ya tatu Mkapa. Mwaka huu 2021 amefariki Maalim Seif ambaye ni makamu wa rais. Na mwaka huu huu amefariki John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe kama kiongozi wa dini, ina maana hawa marais ni wafalme, unazungumziaje hili swala la kupoteza?
Kwanza lazima uelewe kitu kimoja, lazima uelewe kwamba kwenye kuzaliwa vile vile kuna kufa. Kuhusu kufa watu sijui mfululizo nasema kwamba Mkapa amekufa, Seif amekufa, nini amekufa. Hii ni Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mtu anapokufa, especially anapokuwa ametimiza majukumu yake yote, ni kwamba amekwenda kupumzika. Kufa ni nini? Ni faida. Na kuishi ni nani? Ni Kristo. Hiyo sio swala la kuliweka hapa. Na nchi bado itaendelea. Zambia wamekufa watu mfululizo, lakini bado Zambia inaendelea, Malawi inaendelea, dunia nzima inaendelea. Umenielewa ninachosema hapo? Sasa hivyo ni vitu vya kuweza kuviangalia. Hata kama unaposema unataka uishi miaka mingi, umefanya nini? Umefanya nini? Ndio maana Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 6:3, mtu akiishi miaka 100 akazaa watoto 100 na akaishi miaka mingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, alafu zaidi ya hayo amekosa maziko. Heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Kuishi siku nyingi bila kufanya jambo lote la maana ni ubatili tu. Mtu unaweza ukaishi siku chache na ukafanya vitu ambavyo ni outstanding. Yesu aliishi miaka 33 tu, lakini alifanya vitu outstanding. Tunao akina Abel waliishi muda mfupi, aliuawa na ndugu yake, walifanya vitu outstanding, na ndicho alichofanya Magufuli kwenye period ya miaka 6 ya miaka 5 na ushee wa miezi, amefanya kitu outstanding. We are celebrate his life. Katika swali lako ambalo ulikuwa umeuliza, najua hawa wote walikuja kwa wakati wake. Sasa tukija kwenye masuala ya vifo, tukija kwenye masuala nini ya vifo, hiyo nisingelipenda mimi nizungumzie tu juu kwa juu, labda ningezungumzia andiko la Biblia. Kidogo iko kwa Kiingereza lakini nitaitafsiri. Katika Zaburi hii 39 mstari wa 4, Nabii Suleiman anasema, "Teach me, O Lord, about the end of my life. Teach me about the number of days I have left, so that I may know how temporary my life is." Sisi hapa duniani ni wapitaji tu.
Na katika kupita kwetu kunaweza kuondoka kwa wakati wote. Lakini swali lako uliloniuliza inaonekana kama kuna ombwe fulani hivi, kwa sababu watu wenye mawazo ya ushirikina, watu wenye mawazo sijui kuna mikosi, kuna balaa na nini, watu wenye kupenda sana kwenye mambo ya ushirikina ndio wanakuwa na wasiwasi kama hivyo. Lakini kwa mtu ambaye mwenye supernatural understanding, anamuelewa Mungu, anamfahamu Mungu, hivi ni vitu vya kawaida. Zambia kumetokea mara ngapi? Viongozi walikufa mfululizo, tena wakiwa ndani ya ofisi wengine. Umenielewa ninachosema hapo? Haya sasa hakuna kitu geni hapo, hakuna kitu geni. Hakuna kitu geni. Haya, umeniambia Maalim Seif, okay, tunasikitika amefariki. Je, substitute haijapatikana? Amepata substitute. Na ndivyo ilivyo, yani mbadala umepatikana. Na ndivyo ilivyo. Yeyote atakayeondoka ataondoka katika mbadala. Na tukija kwa Mzee Mkapa. Mzee Mkapa hata kabla ya kifo chake aliandika mpaka kitabu. Aliandika mpaka nini? Kitabu. The guy was senior. Ameondoka kwa wakati wake. Nilikuwa naomba kitu kimoja, tunaposhughulikia masuala, mimi naona vifo vya kusikitika sikitika sana ni hizi premature death, ambapo watoto wadogo tu unakuta na wamekufa kufa ovyo tu, vijana miaka 20, 22, mwingine sijui mara amepigwa, mwingine sijui amebakwa, mwingine ameuawa, umesikia bwana, mwingine alikwenda kuiba akapigwa nondo, umenielewa? Hivyo ndio vitu vya kuzungumzia, the premature death, but not for the senior people. Alafu remember one thing, kimungu ukishamaliza dream you have to go. Sasa unaweza ukaniambia haraka, Yesu Kristo mwenyewe alikufa akiwa na miaka 33. Na naamini kuna watu wangetaka Yesu Kristo aendelee kuishi, awagaie mikate, maana alikuwa anagawa mikate na samaki. Amekufa na miaka 33. Mwanadamu wa kwanza kufa hapa duniani alikuwa ni Abel, ambapo Abel aliuawa na ndugu yake Cain. Alikufa akiwa very young, amekufa mtoto akiwa kijana mdogo sana. Ndio maana tunatakiwa lazima tumwabudu Mungu usiku na mchana, na namshukuru Mungu. Katika viongozi wote hao waliozungumza, wote walikuwa wakijitahidi kwa bidii zao kumwabudu Mungu katika madhehebu walionayo.
Ni wito gani ambao unaotoa kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanayekutazama na wanaokusikiliza?
Kwa Watanzania wote, kwanza lazima tukubali ya kwamba mzee wetu amekufa, amefariki dunia. Yaani tuukubali msiba ya kwamba amefariki, and let us join together, tuungane pamoja, tuomboleze na mzee wetu, rais wetu marehemu John Joseph Magufuli alale kwa amani, na nchi ya Tanzania ikashikamane iwe kitu kimoja. Hilo swala la mambo ya siasa ni sasa na Simba, Yanga na Azam. Kuna kuweko na mivutano ya Simba, Yanga, Azam, lakini still people they eat together. Wanakula pamoja, wanashiriki mazishi, wanashiriki kila kitu. Sherehe za harusi wanakwenda pamoja, lakini huyu ni Simba, huyu ni Yanga.
Asante sana.
Asante sana.